Habari za Jumatatu hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu wa soko la samaki la Msasani amedai kuwepo kwa uvuvi haramu wa kutumia baruti unaofanywa na baadhi ya wavuvi wa samaki katika eneo hilo na hivyo kusababisha samaki wengi kufa baharini. Akiongea na Kurasa hii leo, katibu huyo ameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kufuatilia kwa karibu suala hilo kabla halijaanza kushika kasi na kufanywa na wavuvi wengi katika eneo hilo.
Uvuaji wa baruti kwa taarifa tulizozipata ambazo kwa si za nani, yani dodoso dodoso ambazo kwa tulizozipata kwamba watu wanasikia milipuko ya baruti inapatikana mara moja moja. Kwa hiyo tunashumu kwamba inawezekana tena baruti ikarudi kama vile mwanzo. Wakati kipindi hichi baruti ilikuwa imesimama, kikweli ilikuwa hali ya hewa ni nzuri, watu wanafanya kazi zao vizuri kwa usalama, na hata samaki pia au mapato ya samaki pia kwa yanapatikana. Lakini kama itakuwa imerudi kama vile mwanzo, nafikiri tutarudi kwenye hali ile ngumu sana ya kupatikana kwa samaki. Baruti ni kitu ambacho kwa hakina usiri, kwamba ile milipuko inavyokuwepo kule, kila mtu hata ukiwa mita 800, 1000 huko inawezekana kusikia. Kwa hiyo ni kwamba hakuna siri. Lakini sasa jinsi gani ya kupambana na hili ni sisi tunaomba vyombo vya habari kutafuta namna gani ya kupata ukweli kutokana na hizo shughuli zinazoendelea huko.
Uvuaji wa samaki kutumia baruti kwa kweli unaathiri vizalia vya samaki, matumbawe na hata kuingia kwa samaki wageni pia inakuwa hawaingii, kwa sababu ile dagaa na wanalolipiga ndio samaki wageni nao waingiza, wakipiga kama vile dagaa wanakuwa wamekufa. Wito wetu sisi kwamba serikali itilie mkazo hili swala na pia kufanya uchunguzi wa haraka. Kama boti moja imeanza, ikianza ya pili zitakuwa nyingi, itakuwa kutafuta ni tabu. Lakini ikianza kwa mapema kuweka mikakati, itakuwa wale kidogo nao wanaogopa.